Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni kufuatia au ule mfululizo wa zile habari kuhusiana na swala zima ambalo sasa hivi linaikabili nchi ya Tanzania, kuhusiana na swala zima la kufariki kwa mheshimiwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Na safari hii hapa ni kwamba tumefika kileleni cha katika karibuni na kilele cha mazishi ya mheshimiwa John Pombe Magufuli, ambapo mwili siku ya jana uliwasili kule Mwanza na majira ya jioni ukawa umeshapelekwa kule katika kijiji ambacho ndipo makazi au ndipo alipotokea mheshimiwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, nazungumzia kule Chato. Kwa hiyo mwili ulipelekwa Chato siku ya leo uliwekwa katika uwanja wa Magufuli kwa ajili ya wananchi wa maeneo hayo ya Chato pia wapate nafasi ya kutoa heshima. Lakini kipindi cha usafirishaji wa mwili huo kutoka Mwanza mpaka Chato ni kwamba watu wa kule ni kwamba wamefunika bovu, tunaweza kusema hivyo, ni kwamba heshima ilikuwa ni ya hali ya juu. Watu walikuwa na majonzi kupitiliza. Kuna watu walitambaza miti, nguo, hususan wakina mama waliweka nguo, yani zile kanga, wakati msafara wa mwili wa hayati Magufuli unapita, watu walitandika nguo. Kuna wengine walishindwa kujizuia wakaenda kulala barabarani, na wengine walikuwa wamepanda wamesogea barabarani kupiga push up na vitu vingine kama hivyo. Yani mambo yalikuwa ni mengi. Na kipindi mwili unasafirishwa katika unapita katika ziwani pale Victoria, ni kwamba kuna ile pontoni au kivuko ambacho kilikuwa kinasafirisha mwili ule, lakini pia kulikuwa kuna boti kadhaa pia zilikuwepo nyuma kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba wanaonyesha jinsi gani wanavyojisikia kutokwa na mpendwa wao John Pombe Magufuli. Pia vile vile ulinzi ulikuwa ni wa hali ya juu, kulikuwa na helikopta na vitu vingine kama hivyo. Na pale Chato sasa katika uwanja wa Magufuli ni kwamba watu wamejitokeza wengi, akiwemo Harmonize alijitokeza tokea jana kule Mwanza, na leo pia wamejitokeza wasanii wengine wengi kama vile Alikiba, bila kumsahau Mrisho Mpoto, Peter Msechu, Dogo Janja, Whozu na wengine wengi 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 sana. Whozu pia alikuwepo of course. Whozu naye pia alitokea pale, bila kusahau wasanii wengine kama vile Nandy, Khadija Kopa. Wasanii ni wengi, nikisema nitaje list ya wasanii ambao wamejitokeza pale Chato hatutoweza kumaliza leo kwa sababu ni wengi mno, wakina MC Pilipili na wengine kibao. So ni kwamba matukio yamekuwa ni mengi, watu wengi sana wameonekana wakiwa na majonzi, na pia vile vile kuna picha ambazo zimesambaa zikimuonyesha mtoto wa kwanza kabisa wa Magufuli ambaye alikuwa ni mtoto wa marehemu, mtoto wa kwanza kabisa wa kiume, na yeye ndiye aliongoza kutoa heshima za mwisho kwa familia. Yani yeye ndiye aliongoza familia katika swala zima la kutoa heshima za mwisho. Pia vile vile walikuwepo wakina Mzee Yusuf, bila kusahau alikuwepo Mario, Meja Kunta, Majizo, Liang Lunya, bila kumsahau msanii fulani hivi anayefahamika kwa jina la Beka Flavour, na wengine kibao. So ni kwamba watu tukisema waliohudhuria walikuwa ni wengi mno na wote wametoa heshima zao. Harmorapa naye pia alionekana, kuna picha za Harmorapa naye pia zimesambaa sana mitandaoni. Lakini all in all ni kwamba kuna msanii mwingine pia kutokea pande za Uganda, UG Kampala, huyu hapa si mwingine bali ni Jose Chameleone. So Jose Chameleone bwana naye pia amejitokeza, na Jose bwana amefanya vitu vingi sana na alishaelezea kabisa jinsi gani naye pia anaonekana kabisa kwamba msiba wa Mheshimiwa Magufuli umemgusa kweli kweli mpaka kiasi kwamba akaamua afunge safari kutokea Kampala kuja Tanzania, ambapo mwanzoni kabisa mwa safari yake ni kwamba Jose Chameleone bwana aliandika pale, ndugu zangu, aliposti video mbili akiwa anaenda kupanda Air Tanzania kwa ajili ya kuwasili jijini Dar es Salaam Bongo, na kuendelea kufuata hizo taratibu za kuaga mwili wa marehemu na kutoa heshima za mwisho na kisha kumpumzisha katika makazi yake ya milele pale mnamo tarehe 26 siku ya Ijumaa, yani siku ya kesho. So ni kwamba Chameleone kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka maneno ambayo yanasomeka kwamba baada ya kuposti hizo video akaandika kwamba ndugu zangu wa Bongo, poleni sana kwa msiba wa rais mpendwa, rais mpenda wanyonge, ili ni pigo kubwa ila Mungu atatuvusha.
Weekend mimi na ndugu yangu Pallaso Music representing Uganda, tunaungana nanyi kuuaga mwili wa Rais Magufuli. Mungu ametoa, Mungu ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen. So huo ulikuwa ni ujumbe mzito na ujumbe mzuri sana kutoka kwa Jose Chameleone, lakini huo huo peke yake, ni kwamba pia kulikuwa kuna ujumbe mwingine ambapo aliposti picha ya John Pombe Magufuli kisha akaandika kwamba our dear I join the rest of the world mourn a revolutionary African leader, President of Republic of Tanzania, John Pombe Magufuli, akiwa anamaanisha kwamba wapendwa wangu na dunia nzima, ninajiunga pia mimi kuomboleza msiba wa mfanya mapinduzi, wa mwana mapinduzi wa kiongozi wa Afrika, President of Tanzania, akiwa anamaanisha kwamba rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. May his soul rest in eternal peace as his legacy of true African development for the people lives on. Akiwa anamaanisha kwamba nafsi yake au roho yake ilazwe mahali pema peponi, na kama vile ilivyo utawala wake utakavyozidi kukumbukwa na maendeleo ya watu waliobaki, wana maendeleo katika maendeleo ya watu waliobaki. So ameandika hivyo, kisha vile vile akasema kwamba my condolences to all Tanzanians and his entire family. Amesema kwamba anatoa salamu za pole kwa Watanzania na familia yake yote. Sleep well Magufuli, amemalizia hivyo Jose Chameleone. Lakini kuna video ambayo hii ni latest video katika page ya Jose Chameleone. Hii bwana ni baada tu ya kutua Julius Kambarage Nyerere na kuja Tanzania kwa ujumla moja kwa moja, ambapo bwana ni kwamba amepata nafasi ya kwenda kuandika jina na mchango katika lile daftari ambalo limewekwa kwa kila mtu ambaye anaguswa au anaweza akaenda pale kuweka sahihi yake na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu kulikuwa kuna daftari ambalo limesambazwa karibuni nchi nzima kwa ajili ya tukio hilo hapo kutokea. So ni kwamba of course Jose pia amefanya hivyo na akaandika wakati akaposti video akiwa anafanya hayo, kisha akaandika kwamba I witnessed the life of such a great, great African leader, yani kwamba nimeshuhudia maisha ya kiongozi bora wa Afrika Rais John Pombe Magufuli of the United Republic of Tanzania. I pay respect and salute the legacy he wrote on the heart of the common man. Akiwa anamaanisha kwamba ametoa heshima na kusalute legacy yote ya legacy ambayo ameiandika katika mioyo ya watu wa kawaida. I join Tanzanian brothers and sisters to lay Baba to rest in Chato. Akiwa anamaanisha kwamba ameungana na makaka na dada zake, yani ndugu zake kwa ujumla wa Tanzania kwa ajili ya kwenda kumlaza kwa amani Chato. So hivyo ndo vitu ambavyo amevifanya Jose Chameleone, na watu wengi sana kiukweli wamevutiwa na the way Jose Chameleone imemgusa na kuungana na Watanzania, kwa sababu sisi bwana ni wananchi wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo tukiwa kama community lazima tuungane, na hicho ndo kitu ambacho amekidhihirisha Jose Chameleone. So all in all ni kwamba unafahamu kabisa kwamba Jose Chameleone ni mtu ambaye ana mashabiki wengi sana hapa Bongo. Kwa hiyo kufanya kitu kama hiki wala sio kitu cha ajabu sana, ni kitu ambacho tunaweza kusema kwamba tu respect kwamba atatoa ushirikiano, kwa sababu Watanzania wengi sana wanamkubali Jose Chameleone na yeye mwenyewe pia analifahamu hilo. So salute kwake, na wewe pia kama una maoni yoyote unaweza kuweka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha una subscribe, una like, una share. Hakikisha kwanza kabisa una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Rest in peace John Pombe Magufuli.